In God, you still thank God.
Unashukuru Mungu sababu kwake Mungu hakuna lisilowezekana.
Because in God, everything is possible.
Tumalizie katika kitabu cha Mathayo
Let us end in the book of Matthew,
sura yake ya 5
Matthew chapter 5.
na ile mstari wake wa 11 na 12.
Matthew chapter 5, verse 11 and 12. Blessed are you when people insult you, persecute you, and falsely say all kinds of evil things because of me. Rejoice and be glad, because great is your reward in heaven. For in the same way they persecuted the prophets who were before you. Amen.
Swahili na Kirundi.
Kiswahili, Mathayo 5:11, 12. Neno la Mungu linasema, heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyo waudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Amen.
Amen.
Namwe muzoba muhiriwe aho bazobatuka, bakabahama, bakabarementaniriza ibibi vyose babampoye. Munezerwe muhimbagwe, kuko impera zanyu ari nyinshi mw'ijuru, kuko ariko bahama abavugishwa n'Imana ba mbere. Amen.
Hapa maneno ya Mungu yametuambia hivi.
The word of God is telling us,
Sisi waumini,
we the believers,
sisi ambao tumemkubali ya kwamba Bwana ni mwokozi wa maisha yetu,
we who have accepted that Jesus is our Savior,
wa ulimwengu hawamkubali.
that the world does not accept,
Wa ulimwengu watatushutumu,
the people of this world will persecute us, they will insult us,
watatuudhi, sababu hatuko watu wa ulimwengu.
because we are not people of this world.
Ikiwa wa ulimwengu wanatuudhi,
If the people of this world are insulting,
sisi tufurahie, sababu mshindi wetu Yesu Kristo yuko pamoja nasi.
that we rejoice, because our victor Jesus Christ is together with us.
Alivyomshindia Daudi,
The way he defeated one for the David,
na ndivyo ataendelea kutushindia.
it is the same way he wins for us.
Na anasema andika ya kwamba tufurahi na tushangilie, sababu tunayo zawadi wetu mbinguni.
And he said that we rejoice and be happy because we have a reward in heaven.
Malipo yetu yapo.
Our reward is there.
Heri mwisho kuliko mwanzo.
It's better the end be other than the beginning.
Ukimaliza vibaya
If you finish badly,
utakuwa na shida.
you'll have lost everything.
Niliona watu wa ulimwengu walikuwa matajiri sana, lakini walikuwa na hela nyingi sana, na tulikuwa tunaona tunaogopa, tuanza kukimbia,
I've seen the people of this world. They were very rich. They had a lot of money. We used to respect them and run away from them.
lakini kumaliza kwao imekuwa ni mabaya, imekuwa ni shida, ni aibu.
But their ending, it has been a big, big problem. It has been a big shame.
Wengine waliuawa, walikufa na ukimwi, na utakutana mifupa yote iko wazi.
Some died of AIDS. Somebody who have lost all the meat of the body.
Wengine pesa zinaibiwa, wengine vitu vinaharibika.
And the others lost all their money. Others, their things got destroyed.
Hiyo ndiyo zawadi ya dunia.
That is the reward of the world.
Ya dunia
The things of this world.
unaanza vizuri na unamaliza vibaya,
You start well and you end badly.
lakini ya Mungu
But the things are good.
unaweza ukaanza vizuri ukamaliza vizuri.
You might start good, you finish good.
Mungu anaangalia mwisho.
Because God is looking at the very end.
Mungu anaangalia leo.
God is looking at today.
Unaweza ukaanza vibaya na ukamaliza vizuri.
You might start badly and you end good.
Mungu anaangalia mwisho.
God is still looking at the end.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Mungu akusaidie ndugu yangu.
May God help us
Ujue na wale walioenda mbinguni,
so that we may know even those who went to heaven,
wale waliotutumikia, waliotuanzilia, walisumbuliwa na dunia.
those who started their salvation, that The world persecuted them.
Ukae katika dunia ukijua dunia inakutapika,
That staying in this world, stay in this world knowing that this world will betray you.
lakini ukikaa katika dunia, unapenda dunia na baadaye unapenda Mungu na kwenda unapenda mbinguni,
But if you stay in this world and you love this world, and sometime later you love God and love heaven, that is not there.
hayo mambo hayapo. Achana mambo ya dunia, kama tunaenda mbinguni,
Leave the things of this world if we are going to heaven and follow the word of God.
fuatana na maneno ya Mungu, naye Mungu atakwenda kuwa baraka.
And God will be a blessing to you.
Tunaweza kuwazungumzia tunaposoma habari za Agano la Kale,
We are going to say, when we read the Old Testament,
tunaona akina Kora ambaye alikuwa ni kuhani, ni Mlawi,
we see Korah, who was a priest,
na Dathan na Abiram,
and Abiram,
na walikuwa wanapenda sana kumpinga Musa.
and they were opposed to Moses.
Musa akiwaambia haya,
When Moses told them this,
na wanaenda wanasema haiwezekani, na sisi tunapenda haya.
they go say, no, we want this.
Na mara kwa mara wanasema kwa nini yeye Musa tu, Musa tu, Musa tu?
And sometimes they were complaining, why only Moses? Why should be the same?
Nataka nikwambie, Musa alifika kipindi anamwambia Mungu,
I want to tell you this. It's one time Moses told God,
Mungu anamwambia jitenge na hao nitawaonyesha.
and God told them, separate yourself from them and I will show them.
Na mara moja Musa alitangaza tangazo hilo,
And Moses made the announcement
ikiwa mimi ni mtumishi wa Mungu
that if I'm a servant of God
na ninyi mko watumishi wa Mungu, tokeni msimame pale mbele yenu ya manyumba yenu,
and you are servants of God, separate yourself, go to your house,
na mimi nitasimama na watu wangu huku, tuone Mungu akate shauri.
and I'm going to start with my people here, so that God may decide.
Walifikiri kama ni mambo ya mchezo, lakini Mungu alituma ardhi ikapasuka mara pili,
They thought that it was all play. But God made the earth split two times,
na ardhi ikawameza wote.
and they were swallowed by the earth.
Na Waisraeli, wa baadhi ya watu wa Israeli wanaanza kusema, hatutaki dunia itumeze, hatutaki dunia itumeze.
And the children of Israel, they were saying, no, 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 we don't want to be swallowed by the world.
Saa zinakuja
The time is coming.
wale ambao wanaendelea kuasi Mungu.
Those who are committing sin against God, I want to tell you this.
Nataka nikwambie, niko mtumishi wa Mungu.
I am a servant of God.
Haki ya Mungu haitashindwa.
That the right of God will never be defeated.
Na makusudi ya Mungu inakwenda kufika kwako.
And the will of God will surely happen to you.
Ikiwa hutaki kubadilika,
If you do not want to change,
makusudi ya Mungu
the will of God,
inafika kwako.
it will be established in you.
Leo nimezungumza na watumishi,
Today I was talking to the servants of God.
sikuwa na amani moyoni mwangu.
I did not have peace in my heart.
Lakini nataka nikwambie hivi, makusudi ya Mungu inataka kuingia.
But I want to tell you this, that the will of it is coming.
Ogopa makusudi ya Mungu kwako.
Fear the purpose of God in you.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Kila mtu atakuwa na malipo yake,
Each one of us will have our rewards.
na ujitahidi
And prepare
uwe na mafanikio mema katika malipo yako.
that you may have God's blessings.
Bwana akubariki daima.
May God bless you.
Amen.
Amen.
Tunasema karibu.
So we welcome you.
Ni heri yule mwenyewe akijua kwamba ameenda kinyume na sheria ya Mungu.
Blessed is the one who knows that he has sinned against God.
Useme, Mungu Bwana, mimi niko mbali nawe, natamani leo nigeuke.
He goes back to God and says,